Crazy Rocket now available on PMBet.
Msije kwa gia tukikutana kwenye marathon useme mzee anaendaga saluni bwana.
Mimi mzee. Mimi mzee saluni kwani siende?
Wewe mzee anaenda kufanya scrub.
Mimi nimejizoesha usafi.
Mwangalie, mwangalie, mwangalie.
Mimi usafi. Mimi usafi.
Hamna sema huyu mzee.
Mimi usafi.
Huyu mzee.
Anaona engo hiyo.
Mimi usafi wote nipiga engo.
Yaani Mfamao na Godi.
Wote mimi nipiga engo. Najiweza.
Mimi nasema hivi.
Najiweza. Wote nipiga engo, najiweza. Vipi baba nini?
Yaani wewe mzee.
Mimi najiweza.
Sasa Godi mimi nasema hivi. Nisikilizeni. Mimi sio mnyonge.
Ndio.
1, 2, 3, 4. Mimi sio mnyonge.
Unasemaje? Unataka kusemaje?
Ila nataka kusema kitu kimoja.
Kwamba
Tukaweke ushahidi kabisa.
Ushahidi kama vipi?
Huyu kilomita 21 akienda huyu. Kwanza mimi naenda kumpa shamba huyu. Karibu ya kwao Rufiji.
Hivi anajua Ikwiriri unapanda vilima vingapi?
Bana, sikiliza. Ngoma hii.
30.
Alafu nyinyi msijifichie kwenye huyu mzee, mzee afanye scrub bwana. Wewe ukiingia siku mimi nacheza kama nacheza kijana mwenzangu, kwa sababu mzee wewe unasema mzee, wewe sio mzee.
Hawajawahi kutushinda pahali popote nyinyi.
Mimi mzee. Mimi mzee bwana.
Hamjawahi kutushinda mahali
Na mimi nataka kusema,
Mimi mzee rafiki yangu.
popote Kisugu.
niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkaeke hizi clip ziwe ushahidi. Huyu asije kutoka kifunukua ikaonekana mimi nimekwenda kumuonea.
Mimi mzee, lakini mimi nasema najiweza.
Lakini katika yote lazima tuzungumze. Tuwapongeze sana shule Al-Irshad.
Sana sana. Mimi nakubali hilo. Shule ya Irshad sana.
Wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri.
Kuwapongeza shule ya Irshad ni sahihi, kwa sababu wako vizuri na umejipanga. Hata mimi nitaona wanachama mzito.
Katika
Umejipanga Irshad.
hizi marathon kuna kitu kimoja cha msingi sana na cha muhimu sana Al-Irshad wamekizungumza na wamekifanya.
Umejipanga. Umejipanga.
Ndio.
Nimestuka baada ya ndugu yangu Mfamao kunipigia simu ananiambia kuna jambo la kijamii. Ni jambo ambalo linahitajika tuwe nalo makini sana. Ni jambo ambalo Watanzania tunahitajika kujitoa. Tumepewa fursa katika imani zote, kuna muda lazima turudishe kwa nini? Kwa jamii.
Sahihi. Sawa sawa.
Al-Irshad wamekaa, wametafakari, tumpongeze mkurugenzi, akatafuta namna ambavyo yeye atarudishaje kwa nini? Kwa jamii. Watanzania tunatakiwa tutoe support, tuwasupport katika hili.
Ni sahihi kabisa. Sahihi.
Tuje kwa umoja wetu. Tuje kujiandikisha. Na utakapokuja kujiandikisha, tukikutana katika hizi mbio tarehe 8 mwezi wa 9 2024, kuna mambo mawili mwanadamu unayapata. Moja, unakuja kutengeneza afya kwa sababu ya mbio, lakini ya pili unakuja kufanya biashara na Mungu.
Sawa sawa.
Unakuja kufanya biashara na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Leo tuna mapesa mabilioni na mabilioni tunawekeza katika benki. Je, tunawekeza kwa Mungu? Tunawekezaje kwa Mungu? Pale tunaporudisha kwa jamii ni moja kuwekeza kwa Mungu. Ndugu zangu ni wana Simba.
Makolo. Sema makolo, si useme madunduka wenzio.
Madunduka wenzio.
Wapata shida wenzio.
Narudia tena, ndugu zangu ni wana Simba.
Yaga
Kuna sehemu yoyote ukiamini kwamba mimi nakwenda kupata furaha, una sababu ya kukaa nyuma. Wametuangukia juzi, tumekosa furaha, sehemu ya kupata furaha ishapatikana. Ndio tuwaburuze kwenye mbio ya kambi.
Nani kasema wewe?
Mpishe Godi mzee Mpili.
We!
Mpishe Godi.
We! Nani?
Hawa sehemu ambapo sisi na imani tunakuja kuwaburuza kupata furaha kwenye ngapi? Kwenye mbio.
Huyu anatuweza huyu.
Mimi binafsi nimelipa hapa 30,000 na kwenda kukimbia kilomita 21. Lakini sio mimi tu, niwaambie waandishi wa habari na niwaambie moja ya kubwa, na familia yangu itakuja kujiunga na nitakuja kuwalipia.
Kolo family.
Na naamini kutumia nyinyi waandishi wa habari, ndani ya dakika 5 atapata taarifa. Mimi kama nilikuwa nafanya mazoezi kwenye mchanga, sasa hivi naenda kufanya pila la trekta, nafanya nalo mazoezi kujiweka vizuri niweke sawa sawa.
Wewe sema pira la Argentina, timu ya kocha Gamondi.
Wewe tulia bwana, wewe fani yako mashairi bana.
Wewe sema pira la Argentina, timu ya kocha Gamondi.
Haya mambo ya kukimbia hawezi ndugu yangu.
Mimi nina afya.
Afya ni mwili wa mkate huu.
Mimi nina afya Kisugu.
Ukubwa wote ukitia kwenye maji bururu tu.
Nimekuona mazoezi yako siku zote.
Wewe ungekuwa na afya ungelipasha kilomita 5.
Nakwambiaje? Mimi nimekufuatilia mazoezi yako na mwisho jana nilikuwa naangalia huyu ana mazoezi sio na mbeto. Nimeangalia jana unakaa kwenye mchanga unarusha hivi nikasema huyu afya mgogoro. Nimekuona jana dunduka mkubwa wewe.
Kwanza mimi nashukuru Famau anatangaza mbele za watu mimi nafanya mazoezi kwa mimi nina afya.
Kimazoezi yani.
Tulia basi kwanza. Mbona unapovalika unasema mwenyewe mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo nawaambia wanaokuja kukimbia katika mbio za marathon, Arshan Marathon, wajue kabisa Kisugu yuko vizuri, Yuko sawa sawa. Moja shahidi yangu Mfamau anathibitisha kwa mimi na mimi kweli niko vizuri.
Afya mgogoro wewe.
Na ili kuambia waandishi wa habari, kama nyinyi waandishi wa habari mko vizuri, mko sawa sawa.
Wewe afya mgogoro. Wewe mazoezi una.
Nikitoka hapa mimi na jezi yangu ya Irshad nikivaa, sipandi daladala mchaka mchaka mpaka Mbagala. Najiweka mwili sawa.
Unavaa jezi gani?
Mpaka
Si hapa lete mfuko. Haya mambo mengine lete mfuko wewe.
Unavaa jezi gani?
Je, mfuko wake wapi?
Unavaa uzi wa kijani na njano.
Ndio, wacha vae.
Ah, Mikoi we.
Kisugu, Kisugu, Kisugu.
Amehamia. Unapendeza, hebu utinge kidogo.
Rangi inavutia, rangi ya peponi.
Angalia uzi wa Alirshadi.
Haya maneno
Madini haya.
Subiri.
kabla yote ngoja kuja.
Rangi waione uioni rangi.
Mikoi we. Angalia maneno
Al-Irshad Marathon. Mimi sijasoma Kiingereza hujui.
Na nijua tunaogopa ili neno, ndio unaliogopa kulitaja ili neno. Litaje. Litaje, litaje.
Milioni.
Litaje hilo neno.
Milioni.
Litaje.
Ngoja nivae kwanza.
Ngoja
Litaje. Litaje hilo neno. Usizuge, litaje.
mwacha vae.
Ngoja nivae.
Litaje nakupa 10,000.
Mwacha vae.
Waandishi, mimi sitaki hili lipite. Usilivae kwanza. Litaje hili neno nikupe
Kwani kwako hicho
Mwacha vae.
10,000.
wewe?
Sio, wewe hujui. Wewe hujui kulitaja. Litaje hilo neno. Chukua 10,000.
Famau. Watu wanasema maisha ya samaki yako wapi?
Kisugu. Kisugu. Hela yako nisikilize.
Maisha ya samaki yako wapi?
Baharini.
Nisikilize.
Kweli mzee, sio kweli?
Kweli.
Godi.
Ukivaa jezi hii na jezi hii kwa ubora wake tofauti ya rangi tu. Wewe umeshavaa miguu yako ile kitenge hicho kitenge hii jezi ujue.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Usitoke nje ya mada Kisugu. Si tupo hapa mbele ya waandishi wa habari.
Ngoja kwanza nivae.
Mimi sitaki uongo, naomba usivae Kisugu.
Ngoja nivae jezi yangu bwana.
Hela yako ya kujisajili kwenye marathon chukua na ilipa mimi.
Mwacha pendeze.
Itaje hili neno kwa Kiingereza.
Sio rangi dunia.
Tulia basi.
Taja hili neno, huyo hajasoma.
Wapi?
Hajasoma. Taja hili neno kwa Kiingereza Kisugu.
Sijui.
Hela yako
Kisema juu.
haujui? Mzee soma hapa.
Basi mimi nikisoma itabidi namwangusha kijana.
Umwache.
Mzee yuko wapi?
Kabisa.
Mzee yuko wapi? Ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena yako mambo haya yanaendelea kwa kweli na ubora mkubwa sana. Na mimi niseme kutoka ndani ya moyo wangu, nimefurahishwa sana sana na waandaaji wa hizi mbio za marathon.
Mazuri, mazuri sana.
Al-Irshad, mkurugenzi pamoja na wafanyakazi, nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, akupeni maisha marefu
Nalisha.
Amin, amin.
nyinyi pamoja na familia zenu. Ukimwona mtu amekaa na discuss kuangalia kuna watu wana mahitaji, na yeye akatafuta namna ya kuona namna ambavyo nitawafikiaje, nitasaidiaje watu wa mahitaji, si jambo dogo, ni jambo kubwa.
Sahihi kabisa, sahihi. Kwa upande wa Allah.
Yako mambo mengi watu wanafanya, viko vitu vya ajabu watu wanafanyaje, wanafanya. Irshad walikuwa na uwezo wa kutafakari mambo mengine kwenda kufanya huko, lakini wakaona hata sisi tunarudisha kwa nini?
Amesema kwenye jamii.
Kwa jamii.
Kwenye jamii.
Watanzania tuunge mkono hawa, tuunge mkono hawa.
Mkono.
Ndio tunawaunga, ndio maana tumefika.
Na yuko hapa, nafikiri mkurugenzi atakuja, atazungumza namna ambavyo kujiunga, atazungumza namba ambazo zipi ambazo natakiwa kujiunga, atakuja ili kuona namna ambavyo uwezekano wa kujiunga. Lakini niwaambie uto, siwezi kuacha salama. Wasidanganye kunywa supu zao za vibudu, hawajui ng'ombe anachinjwa wapi, wao wanakula wakaona wana afya kuja kushindana na mimi, watapotea
Nani unamweza sasa?
wote nyinyi.
We kuku.
Pamoja na huyu mnakuja msema mzee huyu mzee.
Ni mzee kweli.
Mzee wapi bwana wewe unaingia saluni bwana wewe mzee Mpili bwana wewe.
Ni mzee.
Anazingatia engo.
Kuingia saluni sio kukosekana kuwa na uzee.
Eti juzi kakaa anafanya massage. Hata ndio mwili wako kwa sasa uje kukimbia mbio au vipi?
Hiyo sio sababu. Mimi afya yangu ninayo toka zamani.
Safi.
Afya ninayo.
Kwa hiyo niwashukuru sana.
Na ndio maana anasimama strong.
Najiamini.
Asante.